Huwezi kupata kila kitu kwenye ndoa yako, jifunze kushukuru. Dada, ngoja nikupige na kitu kizito upone. Kwa uzoefu wangu na kwa kuongea na wanawake wengi, idadi kubwa ya wanawake wanaokuambia nataka kumwacha mume wangu ni wale ambao ndoa zao zina matatizo madogo madogo. Matatizo yale ambayo yanazungumzika. Yaani hawa ni tofauti na wale wenye matatizo makubwa ambayo hata shetani akiyasikia basi anapiga kelele. Kwa mfano, utasikia mwanamke anataka kumwacha mume wake kwa kuwa ndugu wa mume hawampendi. Wanamdharau wakati mume wake yuko naye vizuri. Anataka kumwacha mume wake kwa kuwa kuna mwanamke mume wake kazoeana naye. Wako naye karibu, hajamfumania, lakini huko kichwani mashetani yake yanamwambia kuwa huyo dada anatembea na mume wako. Anataka kumwacha mume wake kwa kuwa hamletei zawadi, hamtoi auti. Mume hana kipato kikubwa, hataki wajenge na vitu vingine vingi. Yaani wakati mwingine unaongea naye ana kisirani mpaka unahisi huyu mbona kama anawaonea wivu wale wanaopigwa kila siku. Huyu mbona ni kama vile anatamani ndoa yake ingekuwa na matatizo na kulalamika kama wengine. Kuna kamwasho fulani wanawake wa namna hii wanakuwa nako mpaka kanavunja ndoa zao. Dada yangu, katika ndoa si lazima kupata kila kitu. Angalia vile vya muhimu, kama hakupigi, kama anakuheshimu, anahudumia familia. Hivyo vingine ni wewe tu. Kama ni kukutoa auti basi hembu jitoe mwenyewe. Yaani unaweza kujitoa autu, labda ulizoea kulia chakula sebuleni, basi siku nyingine weka kiti nje. Punga upepo, kula chakula kile kile, utakuwa umejitoa auti. Kama ndoa yako iko vizuri lakini unaona kama una kakisirani kana kunyemelea, basi hembu fanya hivi. Jifunze namna ya kuishi na huyo mwanaume. Acha kulalamika kabla hujaja kujutia mbeleni utapopewa talaka. Bahati haijirudii. Na hauwezi pata kila kitu unachohitaji katika mgongo huu wa ardhi. Ridhika na chako ulicho nacho. Tukutane kwenye grupu ujifunze mengi zaidi.